Kama wewe ni miongoni mwa wale walioumizwa kwelikweli na taarifa zinazomhusu Pascal Wawa kuwa na hatihati ya kuendelea kuitumikia klabu ya Simba Sports Club msimu huu kwa maana ya kuachwa kwenye hili dirisha dogo la usajili lililofunguliwa hivi karibuni, ni kutoa wasiwasi ya kwamba yupo mchezaji ambaye anamulikwa na rada ya Msimbazi kutoka kule ardhi ya Mandela, South Africa, kwenye jiji la Cape Town ambapo ndo alipozaliwa mchezaji huyu, na alizaliwa mwaka 1992 tarehe 16 ya mwezi wa 11. Umri wake wastani ni miaka 29, lakini pia jina lake kamili anaitwa Austin Thabani Dube. Unaweza ukamgoogle ama ukamwangalia YouTube uone balaa lake likoje. Yeye anacheza eneo la ulinzi kama ambavyo anacheza Pascal Wawa, lakini tofauti yake kidogo yeye na Wawa, huyu jamaa bwana, yeye amefunga magoli na ana uwezo wa kufunga vile vile. Magoli yake ni takriban 18 tangu aanze kari yake ya soka. Sio machache kwa beki, ni mengi sana, kwa sababu nadhani utakuwa unajiuliza uwezo wake labda kufunga kwenye kona ukoje, uwezo wake kufunga mbali ama ndani ya boksi ukoje. So hilo ni swala ambalo nakuachia wewe kama assignment ama tunaweza tukasema homework, uende ukamwangalia vizuri hapa hapa YouTube na sehemu kadhalika ambazo unaweza kuona video zake uone balaa la huyu jamaa. So ameitumikia Witbank Spurs, TS Galaxy, Richards Bay na Kaizer Chiefs ambapo ndo amesajiliwa. So kwa namna ambavyo ilivyo ni kwamba Simba wanataka kuhijack, wanasema kwa maana ya kuingilia kati dili la huyu mchezaji ambaye kwa sasa hivi amekuwa na uwezo mzuri sana pale ardhi Afrika Kusini kwenye timu ya Kaizer Chiefs. Watu wengi wamekuwa wakimsifia, lakini hivi hata vituo mbalimbali vya michezo kule Afrika Kusini vimekuwa vikiripoti kwamba Simba Sports Club wanamhitaji mchezaji huyo, na hapo ndipo ilipoaminika kwamba ni mrithi sahihi wa Pascal Wawa. So ili upate habari mbalimbali za michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania, kisha kwamba na subscribe channel hii kwa sababu hapa ndio chimbuko la habari za michezo ndani na nje ya mipaka Tanzania. Asante kwa kunisikiliza na kupenda sana. Bye bye. Thanks for your time.